Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Al-Hidayah, tuko katika jiji la Tanga, katika mkoa wa Tanga, na leo hapa tuko katika hadhara kubwa ya kuadhimisha ilmu ya Shamsul Maarif, lakini katika pitapita nikakutana na Sheikh Yahya kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi hii ya Tanzania. Na Sheikh Yahya kwa taarifa ni kwamba alikuwepo katika hadhara ya Shamsia mpaka sasa. Hii Maarifi Day, kwa taarifa nilizopata ni kwamba Sheikh Yahya wewe hujaondoka bado, umekaa hapa Tanga kwa gharama zote. Sasa umwambie mtazamaji ambaye hakuhudhuria hapa, una ni kitu gani kilichokufanya wewe hizi hadhara huzikosi?
Bismillah walhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kukutana ndugu yangu Sheikh Nurdin bin Hemedi hafidhahullah.
Mashaallah, Allah. Naam. Amin, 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 amin.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kama nilivyoulizwa kwa nini nilikuwepo Tamta Day na leo Maarif Day.
Naam.
Tamta Day ni madrasa yangu na Shamsul Maarif pia ni madrasa yangu.
Naam. Naam.
Lakini pia kuwepo kwangu hapa ni kutaka baraka za hawa wanachuoni wakina Sheikh Muhammad Ayub, kina Sheikh Abdallah Ayub, wakina Sheikh Muhammad Bakari Al-Burhan.
Mashaallah. Mashaallah, Allah.
Hawa ni watu wakubwa katika nchi hii ambao wamesimika ilmu katika vifua vya watu wengi. Kwa hivyo wameacha athari kubwa, miongoni mwa ilmu zao ndio tunafaidi sisi.
Mashaallah, Allah.
Leo tumekuwa wastaarabu kwa sababu ya maarifa yao. Kwa hivyo kule kubaki kwao hapa katika mji huu kwa ajili ya kusherehekea Shamsia Day au Tamta Day na Maarifi Day ni kutaka kupata baraka zao na ilmu zao, lakini pia ni kutaka kujuana na jamaa wengi ambao wamesoma katika zama ambazo sisi hatujawaona, na leo tunakutana nao, tunajuana wengi na kubadilishana maarifa, lakini tunasoma vitu vingi kwa kule kukutana.
Mashaallah.
Na Mtume amesema safiru tasihu wa taghnamu.
Mashaallah. Tasihu wa taghnamu.
Kwa hiyo safirini mtapata afya tofauti na ile ambayo mnaipata kule na mtafaidika.
Mashaallah, Allah, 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 Allah.
Kwa hivyo katika safari hizi kuna kufaidika kwa kuona na kwa kusikia.
Mashaallah. Naam.
Naam.
Asante. Jazakumullah khair Sheikh Yahya, umetupatia faida kubwa kabisa.
Naam.
Sasa Sheikh Yahya, kuna swali la kizushi.
Tayeb.
Watu wengi tunatamani kufanya hivyo. Wewe hizi gharama unaziandaa muda gani mpaka kiasi kwamba takriban wiki mbili wewe upo hapa Tanga, wakati si mahali pako, unalazimika ukodi vyumba na nini, unalazimika ule, wakati mwingine pengine huwa anakuja na familia. Hizi gharama unaziandaa muda gani mpaka wewe kuweza kufanya haya?
Kwa baraka za hawa mashehe hao na kwa ilmu zao na fahati zao, wallahi alazim, ukitawakal kwa Allah, Mwenyezi Mungu hakunyimi.
Mashaallah, Allah, Allah.
Utapata zaidi ya kukaa wiki na mpaka miezi utapata riziki. Allah ndiye anagawa.
Mashaallah.
Uweza ukaona ukiwa kwako mambo yanakuwa magumu, lakini ukiazimia kuja katika hadhara hizi, mifereji ya pesa inapunguka shekhe.
Naam. Naam, naam. Mashallah. Asante. Bila shaka watazamaji mmefaidi. Hapa tumepata darasa kwa Sheikh Yahya. Kuna baadhi ya watu wenye tabia mbaya wamesoma hapa, huko kwao ni mashekhe wa kata, ni mashekhe wa wilaya, ni mashekhe wa mikoa, lakini wallahi wanapuuza hadhara hizi za kuadhimisha elimu zao. Lakini leo tumepata faida kubwa kutoka kwa Sheikh Yahya. Sheikh Yahya ambaye amesoma kwa mwanafunzi mkubwa wa Sheikh Muhammad Ayub, naye ni Sheikh Ahmad bin Zubair maarufu ambaye alikuwa pale Dodoma katika msikiti wa Nunge.
Tayeb.
Mashaallah. Na kweli tumeona Sheikh Yahya amerithi elimu ile na manakibu yote ameyachukua ya Sheikh yule. Kwa ndugu zangu, tuigeni na tusipuuze mambo kama haya, kwa sababu haya ndio yanayotufanya kwamba tunatajika katika dunia hii, lakini pia utapata cheo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutokana na baraka ambazo tunazichuma katika maeneo haya.
Jalla jalaluhu.
Kwa maisha haya yatoshe, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.